Kikatwe na huko na shabiki wa Simba hapa.
Kweli mimi kweli nataka niwaambie Simba, Simba haiwezi kuwa mbovu hivi. Kikweli hata kama mimi ni mwana Yanga, Simba haiwezi kawa mbovu hivi. Kuna kitu. Yaani uongozi wa Simba ukae sana, kuna kitu wanakifanya. Simba iweze kawa mbovu hivi. Mimi ni mwana Yanga sawa. Simba iweze kawa mbovu hivi. Huu mpira anaocheza Simba kuna kitu sisi hatukijui. Simba mwaka jana alivyokuwa anacheza mwaka juzi washabiki walikuwa wanakuwa hivi. Simba sio ya kupigwa mara tatu mfululizo, na imaanisha tukijumulisha. Kwa kifupi Simba kama Simba, kitu nilichokiona kwenye macho yangu, Kibu Dennis mchezaji. Ila wengine hawa si kuna nini, Enonga funguki. Hii hapa hii timu Easek mbovu. Timu haifunguki, inawapa nafasi tufungeni, lakini hawakimbii.
Sasa ni mbovu.
Watu wote wameangalia mpira. Asek kapcheza mpira gani? Afunguki. Kwanza kaanza kuzuia. Alivyoona Simba anaanza kuzuia, yakafunguka. Goli kalifunga bahati mbaya. Mimi nawaambieni washabiki wa Simba. Simba sio kusema ni timu kubwa kama Yanga, ila ni sio ya kufungwa na Asek. Kuna kitu huku kati ya wao na uongozi wao. Simba ilikuwa inaenda mpaka robo na kikosi hiki.
Kumbe nao wamekiona kuna kitu eh?
Mimi sijui, lakini kuna kitu. Inabidi wakae wa uongozi wa Simba na washabiki waangalie tatizo la Simba isiende robo au ifungwe kwa Mkapa ni nini? Na huo ni ukweli sasa, naongeeni ukweli. Ila mimi nilifungwa jana goli tatu Simba na point hii, mimi na sop, lakini mimi nimeonekana nimekuwa nakaba, nakimbia, nahangaika, natoka jasho. Simba wako hivi tu kawaida. Sio kusema wamechoka. Ni sawa sawa kama labda mtoto wangu sijampa hela kwenda shule, anaenda shule hivi. Ila nikimpa hela atakimbia. Ndio unachokiona kwenye uongozi wa Simba. Mimi washabiki wa Simba, samahani, naongea ukweli. Ahmed Ally asiwape moyo kukaa kwenye vyombo vya habari. Mumkane, mumwambie bora tuambie ukweli, timu yetu mbovu. Ndani ya miaka miwili au miaka 7 tuitengeneze timu yetu. Huo ni ukweli.
Lakini wanajua hayo yote.
Yeye kukaa na anaongea si nini timu nzuri, timu nzuri. Bora aongee ukweli. Timu yetu kwa sasa hivi hatuko nini vizuri. Kikosi cha Simba cha zamani kuna Chama, kuna Miquissone, kuna Kagere. Mama Masek angepigwa chuma hizi 4. Ilikuwa inatupa pressure. La mwisho kabisa, Simba inategemea robo, inategemea kimataifa. Humu ndani shatusema tunaichawia. Haya, isipoingia robo atakuja kutuambia nini wakati mimi niko kileleni na ubingwa ndani achukui na najijua. Simba kuanzia sasa hivi kaeni kikao, mkatai kwamba tukienda kule Asek afungwe, Wydad akija hapa afungwe, mwende mpaka robo kwa dua, kwa vyovyote vile toka, ongeeni na uongozi wenu. Jameni, mtatuua, tunaipenda Simba kuliko mpaka wazazi wetu. Mtatuua, muongeni tena, tena toa macho kabisa, sisi hatuelewi. Sisi hatuelewi, kuna watu wamewekeza nyoyo zao Simba, ndio hawa washabiki. Kuna wengine wamewekeza pesa. Simba kubwa, Simba na wachezaji wengi, sio mpaka hapa, kuna wengine huku mbele Marekani hawalali. Simba kubwa bwana, mimi naongea ukweli. Simba imeingia robo, imekuja kutufungulia manani hapa. Rais wa CAF. Mijitu kabisa, misimbe inaweza kucheza. Alafu leo hii hapa na Mongo na Suluhu. Asek anakuja hapa na Suluhu. Aziz Ki utamwambia nini? Leo atacheka. Kazimia na kapoteza 20,000 kisa Simba yake. Huyu hapo ongea.
Bwana, pole kwanza bwana.
Bwana, nashukuru matokeo yanaumiza, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya timu. Timu yetu tunaipenda na juzi tumetoka kupewa tuzo ya mashabiki bora, lakini mimi sasa hivi nadhani nijitoe, nitakuwa nakuja na jezi mbili. Nitakuwa nakuja na t-shirt na ficha jezi yangu. Kwa sababu tunashindwa kutamba sasa hivi. Simba inatuonea. Yaani inatuonea, itutendei haki mashabiki. Tokea imeanza tumepoteza kwa mtani, tumekuja mechi ya pili tumedraw, mechi ya tatu hii. Timu haionyeshi. Yaani sasa hivi hata ukinipa dawa ukiniambia nitafute dawa ya Simba nashindwa. Yaani nitakwambia labda kikosi chote. Sina kipa, sina beki. Yaani kila kitu mimi kwa Simba leo ambayo umeiona, Simba haionyeshi.
Na mmefungiwa pia.
Yaani Simba haionyeshi. Deni tutalipa, lakini mimi nadhani tuvunje tu kikosi chote kwa sababu amekuja kocha mzuri na timu kama hii tutamfukuza tena kocha. Yaani hata Robertinho tumemuonea sana kumfukuza yule pale. Yaani anakuwa jini, mganga yuko hoi, jini ametoka.
Robertinho kumbe ameonewa eh?
Tumemuonea Robertinho. Jini ametoka lakini mganga yuko hoi. Haya, Robertinho ameondoka, timu hii hapa imeachiwa. Mechi ya kwanza hamna kitu, mechi ya pili hii hapa. Yaani matokeo ya kuumiza sana sisi kama mashabiki. Huko tunakoelekea unavaa jezi mbili au inakuwa kama Yugoslavia. Anacheza mchezaji uwanjani akifunga, akiscore goli, atoke aende jukwani akajipigie makofi. Tutakuwa hatuji uwanjani. Yaani matokeo yanaumiza sana.
Sasa kwa matokeo haya hapa tunaiona robo finali kama kawaida yenu mkiingia.
Hatujakata tamaa kwa sababu ndo kwanza tunaanza, lakini tunapiga kelele kwa sababu hiyo ni ile Simba yetu ambayo tunaijua. Umeona Simba ulikuwa ukianza ukifunga tunakutafuta, tunakuweka kamba, Tunachukua ushindi. Lakini sasa hivi Simba yani haionyeshi, unajua. Unajua pigana na mwenzako sio muda wote wewe unalinda. Na wewe unatakiwa una score hivyo.
Basi sawa.
Tunashukuru.